Mambo vipi ndugu zangu wana Morogoro? Naomba nitumie fursa hii kwa heshima kubwa kabisa kuwataarifu kwamba mkoa wetu wa Morogoro umepewa heshima ya kuwa mwenyeji wa siku ya wafanyakazi wa maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani. Kwa hiyo kwa mwaka huu wa 2023 maadhimisho ya siku ya wafanyakazi duniani kitaifa hapa Tanzania yatafanyika mkoani Morogoro, na mgeni rasmi katika sherehe hizo atakuwa ni mama yetu kipenzi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mambo mengi mazuri yatakuwepo. Naomba msikose. Nawaomba sana wana Morogoro, tafadhali usipange kukosa siku hiyo. Kutakuwa na Mheshimiwa Mama Samia uwanja wa Jamhuri, lakini kutakuwa na maandamano makubwa ya kutoka kwenye vyama vyote vya wafanyakazi vilivyosajiliwa Tanzania, wakisimamiwa na shirikisho la vyama vya wafanyakazi TUCTA. Kwa hiyo ni siku kubwa, ni siku muhimu, lakini ni siku ya kujivunia na kufurahia. Tusipange kukosa. Na wageni wetu karibuni sana Morogoro, mjisikie Morogoro. Maana tunaogopa tukisema mjisikie nyumbani, pengine nyumbani kwenu kuna stress, lakini Morogoro ni stress free zone. Mtaenjoy, hali ya hewa ni nzuri sana. Tumejipanga vizuri sana, wageni wengi wako hapa. Tumekuwa na wanamichezo zaidi ya 2000 kutoka sehemu zote za nchi yetu wakiwakilisha wafanyakazi wanaopenda michezo, lakini wote wako salama, na niendelee kuwahakikishia wageni wote mnaokuja Morogoro, Morogoro ni salama, Morogoro ni tulivu, lakini pia tumedhibiti na kuimarisha sana hali ya usafi. Kwa hiyo hakutakuwa na magonjwa yoyote ya milipuko, na mpaka sasa hatuna Morogoro magonjwa ya mlipuko, na kimsingi si asili yetu kukumbwa na magonjwa ya mlipuko kwa sababu usafi ni kipaumbele chetu. Kawaombe wana Morogoro wenzangu, wafanyabiashara wote, haswa wa mahoteli, chakula na bidhaa nyingine, niwaombe sana, wakati ni sasa, ni wakati wa kuongeza vipato vyetu, kwa sababu wageni wote hawa watalala kwenye nyumba za kulala wageni, lakini pia watakula na pia watanunua zawadi za kupeleka nyumbani. Niombe mambo mawili, tuzingatie sana ubora wa huduma tunazotoa, kwa sababu huduma ndio itatutangaza vizuri, huduma nzuri ndio itakayotutangaza vizuri, na huduma nzuri ndio itakayowashawishi wageni kupanga kurudi tena. Kwa hiyo tuwe na huduma bora na chakula kiwe kizuri na kisafi, lakini tuzingatie sana usafi kwenye aina zote za huduma, kuanzia malazi na chakula. Lakini niombe sana wafanyabiashara, tusipandishe bei eti kwa sababu tuna wageni. Kufanya hivyo kutatuharibia jina na kutatuharibia heshima yetu. Tuuze bei inayokubalika ili mradi tuwafurahishe wageni wetu na bei ambazo tumezipanga tangu awali. Tusipandishe eti kwa sababu tuko na wageni Morogoro.